Umeona mechi ya leo hii?
Eh.
Mfano mwepesi kwenye hii mechi, ungewaambia wenyewe wazawa ambao wanapafahamu Mbeya wakupangie kikosi.
Eh.
Basi mimi ndo nakwambia, yani ungewaambia wenyewe wazawa wakupangie kikosi.
Sasa hebu tupangie wewe kwa mfano. Eh.
Kwenye base ya midfield kungekuwa kuna Mudathiri, kuna Duke Abuya, kuna Azizi Andabwile. Ushanielewa?
Mm.
Alafu Edmund John angetumika as a force number 9. Au kiungo mmoja apungue kati ya Duke. Yes, Duke aanzie benchi, Mudathiri namba 8, 6 Azizi Andabwile. Pacome inside 10, winga Edmund John, winga Offen Chikola. Viwanja vyao hivi.
Hawa kumshauri, kwani msaidizi wake ni nani?
Kwani Wanzania wafahamu hicho kitu?
Mm.
Hata mwenyewe Nasreddine Nabi kuna muda watu walikuwa wanajiulizaga kwa nini Mkane kwenye first 11?
Mm.
Kuna viwanja unamhitaji Dennis Nkane akupe performance bora.
Mm. Andy Boyeli mpya kabisa, anaujua uwanja wa Sokoine kwamba huwa unajaa maji pale na unatengeneza milima.
Niliwahi kuambia kwamba kila msimu kuna timu inatakiwa isajili kichekesho.
Kwa hiyo hebu rudia tena.
Hii kama mtakuwa mnakumbuka. Kila msimu kuna timu inatakiwa isajili kichekesho.
Mm. Kwa hiki ni kichekesho.
Msimu mlikuwa mnasema kuna mtu amesajiliwa pale Unyamani, yeye kazi yake kuwachekesha wenzake tu.
Mm.
Ya kila timu lazima isajili kituko kimoja.
Sasa wale si wana Dennis na yule Kibwana, si ndio comedians wa club?
Anatakiwa mmoja wewe kidali cha mtu kama alivyoipe vile, yani.